Inavuja kwenye eneo la tukio. Sawa. Lakini ni tofauti na pale ambapo umeshamtengeneza kidonda sijui afu baadaye hivi damu inavyovuja live, si ndio? Inaongeza mzuka. Sawa.
Nam, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, basi ni kama kawaida yetu kukusogezea habari nzuri ambazo zitachangamsha ubongo wako vile vile na kukuburudisha. Basi moja ya habari ambayo tunao leo hii, nadhani kuna maswali mengi ushawahi kujiuliza kuhusu Bongo Movie ama filamu za Kitanzania, na si maswali tu, pengine kuna vitu ambavyo unavipenda ndani ya Bongo Movie ama hizo filamu za Kitanzania, na kuna vitu vingine vinakuchukiza zaidi na zaidi na zaidi. Sasa hata mimi mwenyewe sifahamu ni vipi vinakuchukiza na vipi ambavyo vinakupendeza. Mimi nilichofanya ni kujisogeza kwa mtaalam wa special effects. Yeye atatueleza ni vitu gani vinachangia ama vinasababisha mtu aweze kufurahishwa na filamu za Kitanzania ama Bongo Movie, na vitu gani ambavyo vinaweza vikamchukiza mtu. Unaweza ukaona vidogo, lakini kumbe vina umuhimu mkubwa sana. Sasa tumekutana na mtaalam ambaye yeye atatuchambulia mwanzo mwisho ni vitu gani hivyo ambavyo vinaweza kumchukiza mtu ama kumfurahisha katika filamu za Kitanzania. Mtaalamu, habari?
Ah, salama.
Naam, labda tungependa kuanza kwa utambulisho wako. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Lewis Isidore Karoviwabo. Nimezaliwa Kakonko, Kigoma, Tanzania.
Tunapomzungumzia Mr. Lewis na swala zima la filamu za Kitanzania ama Bongo Movie, kuna mahusiano gani hapo?
Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Doubletiuch Lab, ambapo nimejikita kwenye kuhakikisha tunatengeneza mionekano maalum. Ni Kiswahili kisicho rasmi, ambapo kwa Kiingereza tunatumia sana special makeup effect. Kwa hiyo tukizungumza Lewis na films industry kwa Tanzania, ni kwamba ni mtu ambaye najishughulisha na kutengeneza mionekano maalum ambayo ndicho kinacholeta uhalisia katika filamu.
Na historia ya Lewis inaanzia wapi mpaka kuingia katika filamu?
Historia imeanza mwaka wa 2008 ambapo nimeanza kusoma chuo cha urembo Bujumbura nchini Burundi. Baada ya kumaliza niliendelea na shughuli zangu za saluni kama kawaida. Nikiwa katika shughuli zangu za kila siku tulikuwa tuna wateja wengi, na bila shaka wateja wengi hao, wengi wao ndio wateja wa soko la filamu Tanzania. Hapa tunazungumzia wanawake. Kwa hiyo mara nyingi miaka hiyo saluni tulikuwa tunapenda kuonyesha sana filamu za Kitanzania. Kwa hiyo niliweza kukaa na wanawake kwa kipindi kirefu, huku na huku wakiwa wanachambua, wakizungumza yale wanayoyapenda na yale yanayowachukiza kwenye filamu. Toka mwaka wa 2010 mpaka mwaka wa 2016 nilikuwa niko katika idara ya kutengeneza nywele, kutengeneza makeup za kawaida, kucha na vitu kama hivyo, ambapo nilikaa karibu sana na wanawake, huku tukitambua kwamba wanawake hawa hawa ndio wanunuzi wakubwa na ndio mashabiki wakubwa wa filamu za Kitanzania. Hapo ndipo nilipopata kujifunza ni kitu gani ambacho wanakitamani kiwepo katika filamu za Kitanzania. Mara nyingi walikuwa wanachukizwa na mionekano ambayo kwa kawaida ilikuwa inawapa tabu sana, kwa maana walikuwa wanachukizwa na jinsi gani watu wanavovaa ule husika katika muonekano. Kutokana na hizo kero, nikaamua sasa mimi kuanza kujifunza kwa kupitia mtandao. Nilianza kujifunza mwaka 2016, nikaanza kufuatilia, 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 kwa sababu nilijaribu kutafuta sehemu ambapo labda naweza nikapata chuo niende kujinoa kwa hapa Afrika. Bahati mbaya sikupata. Namaanisha labda kwa hapa Tanzania au hata labda nchi jirani ambapo labda ningeweza kusoma special effect, lakini sikufanikiwa. Kwa hiyo nikaona nitumie fursa ya kujifunza kwa njia ya mtandao. Na kweli nilijifunza kutokana na jinsi ni tayari nimeshasoma chuo kuhusu mambo ya urembo. Kwa hiyo nilikuwa najinoa kwenye upande tu wa mionekano maalum kwa maana special effect. Kwa hiyo nikajaribu, nikajaribu, baadaye nikaweza. Nikaweza. Safari sasa ya kwanza ilianza 2018. Ndipo nilipoweka maamuzi. Nikasema mimi naachana kabisa na masuala ya kutengeneza nywele za wanawake, naachana na masuala ya kufanya makeup za maharusi, nataka nijikite Kwenye kujaribu kuleta uhalisia katika filamu za Kitanzania. Hapo ndipo safari ilipoanza ya mimi kuanza kujishughulisha rasmi na mionekano maalum katika filamu za Kitanzania.
Umegusia swala la saluni, ulikuwa unafanya kazi saluni, labda ni saluni ya aina gani?
Nilikuwa namiliki saluni ya kike ambayo ilikuwa Kinondoni. Bila shaka kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiniona, lakini mwaka wa 2017 nilipoanza kujifikiria kuanza rasmi katika kuhamia katika masuala ya kutengeneza mionekano maalum, niliamua kufunga saluni. Nilifunga saluni kwa kipindi cha mwaka mzima, huku nikiendelea kujinoa na kufuatilia, ambapo nilifunga saluni yangu japo kuwa ilikuwa ni kutokana na matatizo, lakini nikaanza sasa kuajiriwa ili nitafute mtaji wa kuanza kuwekeza kwenye kufanya hivi vitu vinavyohusiana na special effect. Kwa hiyo 2018 ndipo nikapata product za kwanza, latex ambayo ilitoka Marekani kwenye masoko yanayouza vifaa vya kutengenezea mionekano maalum Hollywood. Latex hiyo ilivyofika, nikapata na fake blood na baadhi ya vitu, nikatengeneza sample ya kwanza. Bila shaka ukipita kwenye mtandao wangu wa Instagram kuna picha kwanza kabisa niliyoitengeneza ambayo inaonyesha mkono kama umepata jeraha kubwa.
Sasa kabla ya kufika huko kwenye special effects ama muonekano maalum, umegusia swala la saluni, lakini umegusia na swala la kwenda chuo kusoma. Labda pengine ada alikulipia nani kule Uganda na ulisoma kwa muda gani, na zaidi na zaidi ulienda kujikita katika kitu gani?
Mimi nilienda Bujumbura ilikuwa ni mwaka wa 2007. Nilivyofika Bujumbura, nilikuwa nimefuata tu kujifunza masuala ya urembo. Pale Bujumbura nikajiunga na chuo ambapo nilijiunga na chuo mwaka wa 2009. 2009 nikasoma mwaka mmoja, nikamaliza mwaka 2010. Mwaka wa 2010 nikaanza kuajiriwa pale pale Bujumbura, ambapo nashukuru Mungu nilikuwa naendelea kuendelea kujifunza pia baada ya kumaliza chuo. Nimekaa Bujumbura mpaka 2013 nikarejea nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaja moja kwa moja Dar es Salaam. Nikafikia pia kwenye masuala ya saluni za kike. Nikadunduliza, nikadunduliza, nikadunduliza mwaka 2014 nikafanikiwa kufungua saluni yangu ambapo nimeiendesha kuanzia 2014 mpaka 2016, nilipopata matatizo hayo, nikavamiwa, nikayumba kidogo. Kwa hiyo nilivyoyumba kidogo, lakini niliendelea kujikongoja hivyo hivyo mdogo mdogo, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea mpaka nilipofikia kwenye hii safari sasa ya kusema sasa hivi sasa nataka nibadilishe upepo, niende kwenye hiki kitu ambacho naona watu wengi hawakigusii.
Umegusia swala la kuvamiwa, ilikuwaje labda?
Kidogo ilikuwa ni kisa ambacho mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nashindwa kukielewa kwa sababu ilikuwa ni mchana tu saa 5 nilikuwa natoka benki, nisingependa kuitaja, lakini ilikuwa ni pale Mwanaboka. Bahati mbaya gari likaja likapaki mbele yangu. Jamaa akaja kama tu kunisalimia, lakini kwa bahati mbaya akapitiliza mkono, nikasikia kitu kama kinanikereketa hapa. Kuchungulia hivi nikaona da yenyewe hiyo. Nikakumbuka kwamba mara nyingi tunafundishwa unapoona kwamba upo katika hali ya hatari usilete ubishi. Nikakubali nikapanda kwenye gari, but nilivyoingia kwenye gari nikakuta kweli walikuwa wamejipanga kwa sababu walikuwa watatu na mmoja alikuwa na hiyo bastola, mwingine alikuwa na SMG. Basi tukaenda kama tunaenda Kinondoni makaburini kutoka pale Manyanya, tukaenda kama tunaenda Leaders ile barabara ya lami. Tulivyofika pale mbele wakachukua walichokuwa wanataka kukichukua, mimi wakanitupa nje. Wakaendelea na safari. Lakini nilifanya process za polisi, nilienda kufungua kesi Oysterbay na vitu kama hivyo. Ila bahati mbaya hawaku kesi si, yani nafikiri hayo ni mambo tena ya kiuchunguzi zaidi.
Huko tu waachie jeshi la polisi. Sasa turudi baada ya kurudi Bongo sasa.
Rich Mtambalike, mpaka kesho nitaendelea kumshukuru kwa sababu alikuwa director wa kwanza mimi kukubali kufanya kazi yake, ambapo ndiye alikuwa anaongoza filamu hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Patapotea, na nafikiri mpaka sasa hivi haijatoka, kwa hiyo nisingependa kuizungumzia sana. Lakini akakubali kuwa mimi nitakuwa makeup artist kwenye hiyo movie Kutokana na jinsi story yake ilikuwa inahusisha masuala ya vidonda na vitu kama hivyo. Kwa ndo safari yangu ya kwanza ilipoanzia sasa kuingia rasmi kwenye tasnia ya filamu.
Sawa, umeingia ndani ya tasnia ya filamu na umemzungumzia pia Rich Mtambalike. Labda kwenye utengenezaji sasa wa special effects, wewe umejikita zaidi katika kutengeneza vitu gani?
Kwenye upande wa mionekano maalum, mimi nimejikita kwenye vitu vikuu. Cha kwanza nafanya mchakato wa kutathmini script. Naichambua script hatua kwa hatua kuandaa kila muonekano wa msanii husika. Hapo tunazungumzia kwenye upande wa script breaking down, upande wa makeup. Alafu kitu kingine ninachokifanya, nafanya tathmini na kuianisha muonekano wa msanii husika na mionekano maalum inayohitajika. Kwa hiyo mbali na kwamba wasanii wanakuwa wameshateuliwa, kwa maana wameshawafanyia casting, mimi nina uwezo wa kumtathmini ule muonekano unaohitajika kwamba je, unawezekana kupitia huo muonekano alionao huyo msanii, ambayo ndio kitu ambacho tunaita character profile analysis, ambapo unamtathmini yule msanii kwamba ule muonekano alionao kweli unaweza kuupata katika ule muonekano maalum ambao unatakiwa kupitia script. Kwenye set, kwenye kazi vitaendaje? Nani atavikagua? Nani ataona kwamba vinakidhi kiwango? Nani atafuatilia muendelezo wa mionekano kwa maana ya continuity? Kwa hiyo hicho pia ni shughuli ambayo nayoifanya. Mbali na hapo sasa, nakuja sasa kwenye utengenezaji wa vitu vya ziada katika mionekano maalum. Hapa ndipo tunakuja kwenye vidonda, kutengeneza ngozi bandia, kutengeneza nywele bandia, kutengeneza labda tuseme miili bandia, kwa maana baadhi ya viungo vya mwili. Kwa hiyo mimi nimejikita sana sana kwenye upande wa hivyo vitu nilivyovizungumza. Lakini pia kwenye kampuni yetu tunajishughulisha pia na upande wa kuandaa mavazi. Tunajishughulisha pia na upande wa kuandaa zana za kuigizia. Pia tunashughulika pia na kuandaa mionekano ya kawaida ambayo inaambatanishwa kwenye upande wa makeup za movie. Hapa tunazungumza labda utengenezaji wa kucha, kwa sababu hivyo pia muonekano fulani unaweza kuwa unatakiwa huyo msanii labda awekewe kucha bandia na vitu kama hivyo, au abadilishwe rangi, vitu kama hivyo. Hivyo vyote pia tunafanya. Kuna kitu nimekizungumza labda kutengeneza nywele. Bahati nzuri hivi vitu vyote vinanisaidia kwa sababu nina base ya chuo kwenye upande wa urembo. Kwa hiyo inapokuja sasa kukamilisha shughuli yenyewe inakuwa ni rahisi kwa sababu nina ile base ambayo nimeitoa chuo, ambayo ni career ambayo nimekaa kwa muda mrefu kwenye upande wa saluni. Kwa hiyo hivi vitu vyote vya saluni navijua. Kwa hiyo inapokuja sasa kwenye kutengeneza hiyo mionekano maalum ya ziada, inakuwa ni kitu kingine ambacho kinafanya ile shughuli iende kwa wepesi na kwa haraka, kwa sababu nakuwa najua ni kitu gani ninachokifanya.
Sawa, mimi mkononi mwangu nina kidonda hapa, labda pengine watu wangehitaji kufahamu ulitumia muda gani kukitengeneza, lakini kina hatua ngapi hadi kuonekana ama kipate muonekano wa kidonda kama vilivyo vidonda vingine.
Nimejaribu kutengeneza kitu kutokana na mazingira, ambapo nimetengeneza kwa kutumia latex, ambapo nilitengeneza prosthetics, ni kama vispare bandia, kama ngozi bandia. Kwa baadaye nikaja nikaibandika kwenye mkono wako, ambapo hatua zake ni hatua chache tu. Kwa maana kwamba cha kwanza unatakiwa uwe na damu, cha pili unatakiwa uwe na latex, aidha wax, inategemea unahitaji kutumia nini kwenye kidonda chako, lakini hapo mimi nimetumia latex peke yake na wax kidogo. Kingine ambacho unachokihitaji, unahitaji pipe kama unahitaji kidonda kinachovuja damu, kwa maana kile kidonda ambacho kiko fresh. Hizo ndizo hatua ambazo unatakiwa uwe nazo. Kwa hiyo kukitengeneza kama mazingira yanaruhusu, kwa maana kwamba una umeme, una kila kitu, yani hata dakika 5 ni nyingi. Yani ni dakika 5 ni nyingi kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kwa haraka haraka.
Umezungumzia swala la damu. Ni damu ipi ambayo inatumika? Ni damu hii ambayo tunaifahamu sisi inatoka kwenye mwili wa binadamu ama mnyama, ama Inakuwaje?
Damu ni vitu ambavyo tunaita damu bandia, fake blood. Hivi vitu vimezoeleka kwa muda mrefu sana kwenye industry ya movie duniani. Nafikiri kwa watu waliofuatilia hata movie za Yesu mliona kwamba damu zilikuwa zinatumika. Ni miaka nenda rudi. Nafikiri Tanzania tulikuwa bado huenda hatujaanza kufikiria kuhusu damu. Kwa hiyo fake blood ni vitu ambavyo vinatengenezwa special kwa ajili ya kuigizia vitu vya kutisha. Hapa tunazungumzia Halloween as a horror. Ni vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa ni vitu vya kutishatisha, mazombi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo fake blood zipo zinavotoka kiwandani kwa ajili ya ambazo tayari zimeshatengenezwa, zimeshafanywa package kama hizo tunazoziagiza Marekani. Lakini pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefikia hatua ya kutengeneza za kwangu kwa kushirikiana na Sido. Naamini licha kuwa zipo kwenye majaribio bado, kutokana na jinsi ukarabati wa ofisi yangu inaendelea, nafikiri siku za karibuni nikishamaliza kwa ukarabati wa kuingizwa sokoni, ambapo nimefanya hivyo kutokana na jinsi tunapata tabu sana kuagiza vitu vya kutengeneza mionekano maalum nje, kiasi kwamba vinafanya hizi kazi zinakuwa expensive mpaka saa nyingine watu wengine wanashindwa ku afford, kwa sababu kilatex kidogo ambacho ni gramu 500 ukiagiza mpaka kifike hapa unakuta ni karibia 200,000 za Kitanzania. Hiyo gramu 500 ukiangalia matumizi yake ni madogo sana. Kwa hiyo ukienda sasa kwenye upande wa kutoa huduma, wengine wataona unawafanyia bei kubwa na vitu kama hivyo, mwisho wa siku wanaanza kukwepa zile huduma. Kwa hiyo fake blood naitengeneza.
Sawa, labda pengine kupitia kidonda ambacho umenitengeneza mimi hiki, labda ni aina gani ya damu ambayo umeitumia?
Hapo nimetumia damu aina mbili. Damu kidogo ambayo ni nzito ambayo nimeiweka kwa ajili ya kuleta ule muonekano halisi, lakini pia ile ilikuwa kama kurashia rashia tu, kwa sababu hizi zinakuwa ni vitu vya fake fake. Ya, kitu kingine ambacho nimetumia ni ile fresh blood ambayo ilikuwa inatoka kwenye compressor moja kwa moja kwa ajili ya kuvuja, ambapo nilikuwa naonyesha utofauti wa zile damu ambazo unaenda kumwekea mtu, mtazamaji hajui ile damu inatoka wapi. Kwa hiyo ina maana ile fresh blood ile inavovuja kutoka kwenye mwili wa binadamu au kwenye kile kidonda ambacho umekitengeneza, inaleta uhalisia zaidi na inaweza kumsisimua mtazamaji, kwa sababu anaanza kuamini kwamba hiki kitu mbona kama cha kweli, kuliko damu ambayo hauoni, yani ghafla tu anaona kumeroa, alafu ile damu imeshakauka, alafu hata dakika 5 bado hajafanywa matibabu, labda hakuna kilichokata ile damu, kwa nini ile damu iendelee kuvuja? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watazamaji vinawakera. Kwa hiyo inatakiwa kama mtu amechomwa kisu, pale kisu ambacho kimechomwa damu iendelee kuvuja hadi pale taratibu nyingine zitakavyofanyika, labda kama kuna namna kukata ile damu isiendelee kuvuja au vipi. Kwa sababu nafikiri hata mkiangalia movie za wenzetu, hata mtu akichoma kisu unaona kabisa anavyoshikilia damu inaendelea kufanyaje, inaendelea kuvuja.
Na labda pengine unaweza usiwe na takwimu za moja kwa moja, lakini kwa watu wanaofanya muonekano maalum ama special effects kwa Tanzania hali ikoje?
Nashukuru kwanza kidogo watu wamepata mwamko. Sasa hivi tunakaribia idadi ambayo sio rasmi, lakini wanaweza wakafika 6. Kwa wale ninaoona kupitia mitandao. Wanaweza wakafika 6, ambapo nasema ni hatua nzuri kwa sababu tunavozidi kuwa wengi huenda inasaidia jamii kupata zile huduma, licha kuwa viwango sasa vinakuwa ni tofauti. Kila mmoja kuna kila anachokiweza zaidi na mwingine kuna kila anachokipatia zaidi. Lakini nasema tu kwamba hatua sio mbaya sana. Watu wameshaanza kuwa na mwamko, watu wameshajaribu, wameanza kujaribu. Ila ningewashauri, aidha ningewaomba wale wenzangu wanaofanya mionekano maalum, tujitahidi kutengeneza vitu ambavyo vina kiwango cha kimataifa ili kuweza kuinua sanaa iweze kufika mbali.
Sawa, umezungumzia swala la viwango pamoja na jumla ya idadi yenu. Tukija kwenye upande sasa wa utengenezaji huu wa vidonda, labda mwingine anaweza akajiuliza, tangu uanze kusoma, tangu uanze hizo kazi, ni kazi ipi ambayo umeshaifanya inaonekana, ama ni jambo gani ambalo umelifanya pengine jamii inasema hii inaweza ikawa amefanya yule jamaa Lewis ambaye pia ni mtaalamu sana wa mambo haya ya muonekano maalum?
Kwanza niseme kwamba kwa bahati mbaya au bahati nzuri, movie ambazo nimeshashiriki toka 2018 Movie ambayo hakuna movie ambayo imeshatoka. Lakini nimeshiriki moja ya vitu ambavyo vimeshaonekana hadharani. Nilishiriki kwenye series ya Kiu ya Kisasi. Baada ya kumaliza movie ya Patapotea ya JB, waliniamini pia nikashiriki kwenye series ya Kiu ya Kisasi ambayo ilikuwa inaruka Azam 2. Kwenye hiyo series ambayo nilitumia ujuzi mkubwa tu kwa kutengeneza baadhi ya mionekano maalum, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanapata majeraha. Kuna mwingine ambaye alipata ajali kama Shamsa Ford alipata ajali ambapo ni alilazimika kuonekana kama mtu ambaye amevunjika mkono, ameumia kichwani, yani amepoteza fahamu. Kwa hiyo nililazimika kutengeneza mionekano ambayo kidogo naweza nikasema mimi ilinifanya niamini kwamba sasa Tanzania tunaweza, kwa sababu ilipokelewa vizuri. Alafu kama sikosei, hata hivi karibuni kuna picha ambayo niliposti kwenye ukurasa wangu, kuna baadhi ya watu wali short screen wakaanza kuirusha mtandaoni wakisema kwamba Shamsa Ford anaumwa na vitu kama hivyo, amelazwa, lakini baadaye alikuja kukanusha. Kwanza ningependa nimpe hongera, alafu ningependa nimshukuru sana huyu dada, ana roho nzuri sana kwa sababu ni moja ya wasanii pekee, nadiriki kusema pekee, niliowahi kufanya nao kazi wakakubali hadharani mbele ya umma kwamba huyu Lewis anajua kitu fulani, kwa sababu ndio msanii pekee ambaye ameshawahi kunipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nakumbuka aliwahi kupost picha ambayo nilitengeneza akiwa amepata kama ajali ya mguu, kama mtu ameanguka na pikipiki, mfupa unaonekana. Ndio mtu wa kwanza kuipost Instagram 2018 hiyo hiyo. Yule dada ana roho ya kipekee. Mpaka baadaye labda angekuwa mtu mwingine angepotezea, asingeweza kukiri kusema kwamba hii ni makeup na vitu kama hivyo. Lakini yeye maskini ya Mungu, Mungu azidi kumpa moyo mzuri wa kuwapa hamasa vijana, aidha wa kuwasupport wengine, kwa sababu alikuja mbele ya jamii na kukiri kwamba hii ilikuwa ni makeup. Ni kitu ambacho pia mimi najivunia. Kama imefikia hatua wa Tanzania wanaaminishwa kwamba mtu amelazwa kupitia makeup na wakakubali, na maana ule uhalisia sasa tunauzungumzia umeshaanza kuja, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa navitazamia kwamba ifikia stage mtu akiona movie ashindwe kutofautisha kwamba ule ni ukweli au ni uongo. Kabla hatujafanya mionekano maalum, vitu vingine tunaomba ushauri kwa madaktari. Kama ni vitu vinavyohusiana na jeshi, tunaomba ushauri kwa wanajeshi. Kama ni vitu vinavyohusiana kitu chochote, lazima ufanye research ili ujue hiki kitu kweli kinaendana na kile unachoenda kukifanya, ili upate sasa ule uhalisia. Nimeshiriki kwenye wimbo wa Joh Makini, Shooting by Paul, Simwachi Mungu. Ndani yake pia kuna effect, zile effect pia nilifanya mimi. Hizo ndo kazi pekee ambazo zimeshatoka. Lakini kazi ambazo nimeshashiriki mpaka sasa hivi hazijatoka ni nyingi mno. Nimeshiriki kwenye movie takriban 9 mwaka jana. Yes. Lakini mwaka huu nimeshiriki tayari kwenye movie 2 na tangazo 1.